Ikiwa leo ni Novemba 17 ya mwaka 2023, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Asubuhi ya leo ninaalika uwepo wako uende pamoja nasi tunapojifunza somo hili, na adumu kufanya hivyo na kuzidi sasa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema Mfalme wa Mbinguni. Waraka kwa Waebrania sura ile ya 4 na aya 15 ndipo ambapo somo la leo limejengeka. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Lilikuwa jambo lisiloeleweka kwa roho ya ubinafsi ya Shetani kuwa kungekuwepo ukarimu na upendo kwa ajili ya wanadamu ulio mkubwa kiasi cha kumsukuma mfalme wa mbinguni kuiacha nyumba yake na kuja katika dunia iliyochafuliwa na dhambi na inayounguzwa na laana. Shetani aliijua thamani isiyoweza kukadirika ya utajiri wa milele ambao wanadamu hawakuwa nao. Shetani alikuwa na uzoefu wa utakatifu wa juu wa kuridhika, wa amani na furaha isiyochanganywa na huzuni ya makao ya mbinguni. Shetani aliwahi kutambua kabla ya uasi wake kuridhika kunatokana na kukubaliwa kikamilifu na Mungu. Shetani alijua kuwa hakuna ukomo wa nguvu za Mungu. Shetani alijua kuwa alishapoteza. Shetani sasa aliogopa kuwa ufalme wake juu ya ulimwengu ulikuwa ukielekea kukabiliwa na upinzani. Haki yake ilikuwa inakwenda kubishiwa na mamlaka yake ilikuwa inakwenda kuvunjwa. Alijua kupitia unabii kuwa Mwokozi alikuwa ametabiriwa na kuwa ufalme wake usingestawishwa katika utukufu wa kidunia na heshima na maonesho ya kiulimwengu. Shetani alijua kuwa unabii wa zamani ulitabiri ujio wa ufalme ambao ungesimikwa na mfalme wa mbinguni katika dunia ambayo Shetani alidai kuwa iko chini ya mamlaka yake. Ufalme huu ungefunika falme zote za ulimwengu, na ndipo nguvu zake na utukufu wake vingekoma, na angepokea adhabu ya dhambi zake alizoziingiza ulimwenguni na kwa ajili ya majanga aliyoyaleta kwa wanadamu. Shetani alijua kuwa kila kitu kilichohusu mafanikio yake kilitegemea mafanikio yake au kushindwa kwake katika kumshinda Kristo kwa majaribu yake jangwani. Shetani alimfanyia Kristo kila hila na alitumia nguvu za majaribu yake makali ili kumpotosha aachane na utiifu wake kwa Baba yake. Haiwezekani kwa wanadamu kujua nguvu ya majaribu ya Shetani kwa mwana wa Mungu. Kila jaribu linaloonekana kumtesa sana mwanadamu katika maisha yake ya kila siku, jaribu ambalo linaonekana kuwa gumu sana kulipinga na kulishinda, lililetwa kwa mwana wa Mungu kwa kiwango kikubwa zaidi, sawasawa na uzuri wa tabia yake ulivyokuwa mkubwa zaidi ukilinganishwa na wa mwanadamu aliyeanguka dhambini. Katika Kristo alijaribiwa katika vipengele vyote. Kama mwakilishi wa mwanadamu, alistahimili majaribu makali na uthibitishwaji wa karibu wa Mungu. Alikutana na nguvu ya juu kabisa ya Shetani. Kristo alishinda majaribu makali sana ya Shetani kwa niaba ya wanadamu. Haiwezekani kwa wanadamu kujaribiwa zaidi ya vile wanavyoweza kustahimili wakati wakimtegemea Yesu kikamilifu, mshindi asiye na kikomo. Katika sehemu ya tafakari zaidi, mwandishi anaweka swali hili akiuliza, ni dhambi gani ninayoipalilia ambayo inanifanya niwe mwepesi kujaribiwa? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.